Sasa kuna posti nilikuwa ninazungumzia Toyota Rumion nafikiri. Okay, ambao nilikuwa namshauri mteja anunue Toyota Rumion. Sasa niko na Toyota Rumion hiko hapa. Nilikuwa nafanyia service ya gearbox na engine. Nimegundua moja kati ya changamoto kubwa ambayo wanaipata watu ambao wanamiliki Toyota Rumion ni gearbox. Gearbox wanasema ni mbovu sana. Lakini gearbox sio mbovu kwa sababu gearbox iliyoko kwenye Toyota Rumion ndio gearbox ambayo pia utaikuta kwenye Miss Tanzania, utaikuta kwenye Toyota Vanguard, nafikiri zote hizi Auris new model, Vitz new model zinatumia gearbox hii, Toyota Blade inatumia gearbox hii ambayo iko kwenye Toyota Rumion. Kwa hiyo huwezi kuniambia gearbox ya kwenye Rumion iwe mbovu kwa nini? Isipokuwa changamoto kubwa ni kwamba baadhi ya mafundi wamekalili kwamba akisikia labda engine ni 1N, 1NZ labda ni 2NZ, anajua basi gearbox ya oil inatakiwa kuingia hapo ni T4. Kwa wengi wanaishia kuweka T4. T4 wakimaanisha kwamba gearbox yake ni gearbox ya kawaida. Sasa hii gearbox iliyoko humu ni gearbox ya CVT, haitumii gears. Ukifungua ndani ya gearbox, ukichangua gearbox vizuri ndani, utakutana na mpangilio wa gear ambazo zinakuwa na meno meno. Sasa zile gear ndizo ambazo zinafanya gearbox, tuseme gearbox ina gear 4, gearbox ina gear 5 na nini. Sasa ukija kwenye gearbox iliyoko kwenye Toyota Rumion ambayo tunasema ni ya CVT, yenyewe inatumia pulleys pamoja na belt au chain. Kwa hiyo inaweza kuwa na vitu viwili, kitu kimoja hapo kati ya chain au belt. So kwa maana hiyo ukifungua ndani unaweza kugundua kabisa kwamba gearbox ni gearbox mbili tofauti. Gearbox ya gear ambayo tunasema labda gear 4 na gear 5, hiyo maana yake inatumia zile gear zenye meno meno. Lakini hii CVT yenyewe haina hizo gear zenye meno meno. Yenyewe inatumia belt ambayo tunaweza kusema ni mkanda, au inaweza ikawa inatumia chain. Kwa chain driven au belt driven, utendaji kazi wake ni tofauti na gearbox oil yake ni tofauti. Kwa pia kwa sababu inaitwa CVT, hata gearbox oil yake wameita CVT fluid. So kwenye Toyota Rumion it either utumie ile CVT ambayo inaitwa TC ya Toyota au utumie ya Atlantic ambayo ni ya CVT, ni universal wanaita CVT, ambayo pia ni nzuri zaidi. Sawa? Kwa hiyo ndo gearbox oil ambayo ilitengenezwa special kwa ajili ya gearbox hizi. Kwa ukiweka T4 kwenye hii gearbox ya ambayo ni ya CVT inakuwa ni nzito. Kwa moja kwa moja unaua gearbox ndani ya muda mfupi, unakuta tu gearbox imeshaanza kukupiga viduku, gearbox haiendi speed 60, speed 80, 70, alafu haiendi kokote. Kwa changamoto iko hapo. Kwa ni muhimu pia hata ukigoogle, Google andika labda Toyota Rumion, labda hata andika hata Toyota Rumion 2008, gearbox oil, utaletewa CVT, hautaletewa T4. Kwa pia hata kama wewe ni mwenye gari, kuwa na muda wa kujifunza kuijua gari yako, baadhi ya vimiminika, engine oil inayotumia ni engine oil ipi. Kwa mfano pia hata ukizungumzia engine oil kwenye Toyota Rumion, kwa mfano hii ambayo ninaendesha hapa ni 1NZ. Engine oil yake inayotakiwa kutumika hapa inatakiwa iwe na uzito wa 5W30. Sasa unakuta watu wanaweka 20W50. Hata huyu mteja wangu ambaye alikuwa anaweka hapa alikuwa anatumia 20W50. Na kuna maswali pia huwa watu wanauliza, wasema sasa kama nilikuwa natumia hiyo engine oil hakuna shida nikisema nibadilishe. Sijui maneno yako mengi, lakini kama unaweza kupata the best engine oil, weka nzuri, weka hiyo nzuri ambayo unajua inaweza ikafaa zaidi. Sawa? Kwa hiyo tuwe wepesi wa kujifunza, na pia usikalili kwamba fundi wangu ni fulani, fundi wako yule wa zamani ndio huyo huyo. Tafuta mafundi wapya ambao pia wako vizuri zaidi muda mwingine. Kwa sababu kuna mafundi wengine pia hawataki kujifunza. Fundi anaweza kaja dukani, anataka kumuuzia spare, anakwambia spare fulani nataka kwa ajili ya nini nafunga kwenye gari fulani. Unamwambia mbona hiyo spare haiwezi kufunga kwenye hiyo gari, anasema mimi mbona nafungaga. Kwa unakuta fundi mwingine ana experience na mazoea yale ya zamani, lakini mambo yanabadilika siku hizi, vyuma vinakuja vipya, technology zinakuja mpya. Kwa pia hata mabadiliko ni mengi makubwa yanatokea kwenye magari. So mafundi tujitahidi kujifunza kila siku.
Lakini pia hata wenye magari tujitahidi kuyafahamu magari yetu. Karibu sana, hii ni The Car Lovers TZ.